Tusianze kuingia na mtafaruku, yaani tuepukane na mitafaruku ya leo. Hii ni Ramadhani yetu, hii ni Idi yetu. Kila mtu aangalie ambayo ni ya haki katika jambo kama hili.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, thana lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas bayinatin min alhuda. Allah subhanahu wa ta'ala amesema mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi mtukufu ambao na kuna huda, ambao kuna uongofu kwa waumini. Kwa hiyo na kuna bayinat ndani yake. Kwa hiyo Waislamu ni nafasi nzuri sana ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan unajihesabu katika watu Mwenyezi Mungu aliowapenda ambao amewakadiria. Wengi hawaweza waliishi nao mwaka jana, mwezi huu, mwaka huu hawajafika. Na sisi pengine hatujakuwa na hakika kama tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa itqu minan niran, ni mwezi wa fadhila kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu ametayarisha ili watu waweze kuingia janna. Kila ummati yadkhulu aljannata illa man aba. Hakika kila ummati Muhammad ni wenye kuingia katika janna isipokuwa yule ambaye atakataa. Watu wakashangaa, vipi mtu atakataa kuingia janna? Sema mwenye kumtii Allah dakhala aljanna wa man asahu faqad aba. Na huu mwezi umewekwa thawabu ni nyingi, kuna itku minan nar, kuna Lailatul Qadr, thawabu zimewekwa marudufu. Kullu abwabul jannati maftuha. Katika idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghulikat abwabun niran wa suffidat ash-shayatin. Ikiingia tu basi milango yote minane anasema inafunguliwa ya pepo, ili iwe rahisi watu kuingia peponi. Mifango, na huo ni mwezi mtukufu wote wa Ramadhan. Katika siku nyingine unafungwa na kufunguliwa, lakini mwezi wa Ramadhani milango inabaki kwa wazi, mashetani wanafungwa na milango ya moto na milango ya moto inafungwa na milango ya pepo inakuwa iko wazi. Kwa hivyo kujitayarisha ni kitu muhimu. Ili uweze kupata Lailatul Qadr lazima ujitayarishe kuanzia hivi sasa kwa toa na ibada. Ndio utashangaa watu walikuwa na nafasi kubwa, wanafanya ibada vizuri, wanaweza kuhitimisha juzu 10, 20, wanaswali qiyamu layl, alafu unashangaa wanaweza kufanya hivi vipi? Kwa sababu walifanya isti'dad. Bila isti'dad huwezi kuwa na hiyo kupata taufiki ya kuweza kufanya. Ukingojea tu kwamba utaswali siku 10 za mwisho, si kweli, utajikuta kwamba unaikosa kwa urahisi zile fadhila kama hizo. Kwa hiyo Waislamu wawe na barnamij, wawe na program ya kujikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali swala zote za jamaa, kwa kuwa na khitma za Qur'an, kwa kutoa katika aliyokuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa bujalasatu ahlul ilm, kukaa katika durusi vile vile ambazo zaidi, na ujiepushe na upuuzi katika mwezi wa Ramadhani. Biashara kweli ni halali, lakini usisahau biashara yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi wa Ramadhani. Utapata milioni ngapi? Lakini kuna faida za kupata miaka 83 ya thawabu. Unaisahau hiyo, unazunguka mabarabarani katika mwezi wa Ramadhani na kupoteza muda. Wachane na maasia yote. Kwa hivyo tunawakumbusha Waislamu waweze kufanya bidii zaidi juu ya Ramadhani hii. Usiwe kama siku nyingine zilizopita, bali usiwe kama Ramadhani ambayo imekupita. Uongeze bidii Katika yote uliyokuwa ukiyafanya ya kheri katika mwezi huu uongeze yawe ni kheri zaidi, na milango ya kheri ni mingi kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tunaomba vile vile hasa maduat, bali na wafuasi wote maduat, mwezi unapoingia tusianze kuingia na mtafaruku, yaani tuepukane na mitafaruku ya leo ni Ramadhani yetu, hii ni Idi yetu. Kila mtu aangalie ambayo ni ya haki katika jambo kama hili, na wewe usijiingize katika kueneza tetesi, maneno na malumbano katika mwezi wa Ramadhani. Kama unaona kwako ni Ramadhani, wewe anza katika ibada, usianze katika ibada ya Ramadhani na maneno na tetesi na kurudiana na kujibizana na kadhalika. Lakini pia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuomba tauba, at-tahliya kabla tahliya, ujisafishe moyo wako kwa tauba, madhambi ulioyafanya, makosa ulioyafanya, umfanye tauba, ndio moyo wako uwe msafi, ndio kutakuwa na kabilia kwa urahisi ya kwa ile Ramadhani kuwa na athari katika maisha yako. Uliokosea wasamehe, waliokukosea wasamehe, ujenge hayo mahusiano na ya watu na watu ambao wako wanahusiana na wewe na ambao umekoseana nao vile vile, na ujitoe katika makosa ambayo umeyafanya. Na ukifanya hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalia katika mila tawfiki inshallah.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.